Pima live ili aweze kukata ngebe. Tukipita kwenye mitandao ya kijamii ya Issa Tambuu tunaona bwana mpaka saizi Doto kapotea njia nini? Hebu nisaidieni kuniambia kashafika Mwananyamala.
Nasubutu, wanadhani kupima mchele. Maneno yameisha, kashingizia mamlaka zimemfukuza.
Kwamba hairuhusiwi.
Kajifanya eti mamlaka we Doto bwana, acha mambo yako bwana.
Doto aache mambo yako.
Acha bwana Doto. Mabawa hayo umetoa wapi wewe? Mimi naita waandishi wa habari, tukutane Mwananyamala. Bana nashangaa waandishi wa habari wamejaa Tambuu Motors. Nikasema sasa jamani ni nini? Au tena Mwananyamala mia mia huku.
Mimi.
Mara kidogo tulieni saa 8 naenda mwenyewe. Yaani kawapunguza waandishi.
Yeah.
Ilipofika saa 8 serikali imekataa. Nikajua kuna shida hapa tena.
Lakini kwanza
Serikali imekataa tena. Yaani kutoka kwenda Mwananyamala. Ilipotoka Mwananyamala ikaja waandishi wa habari Tambuu Motors.
Nitambo Motors.
Kutoka Tambuu Motors taenda mwenyewe.
Akisema naenda mwenyewe nitawapostia.
Baadaye serikali imemkataza. Jamani serikali tena na afya yako.
Okay, mwanzoni alisema kwamba watu wakutane nyumbani kwake aweze kufanya jambo la kuzungumza, lakini nikaona ghafla akahamisha akasema nyumbani hapana, twendeni ofisini. Unafikiri nini kilitokea hapa? Na watu wamekuja ofisini lakini hatukukuona tukisogelea.
Sasa ile interview silikuwa ya kwake mwenyewe jamani. Mimi nasogelea kwa nini? Yeye ndo alikuwa anatuhumiwa.
Ni ndugu yako yule.
Kwa kazi yangu ilikuwa ilitakiwa yeye asogee pale awaambie Watanzania jamani, basi mimi nilichokishangaa. Si angechukua katika kipimo ka live kale au jamhuri inakataza. Kama sheria inakataa, mimi sio mtaalamu wa sheria. So mimi sio wakili msomi. Kama serikali inamkataza bwana kuchukua kile kipimo kupima live sawa, sijui. Kama lakini sheria inamruhusu basi angewafanyia hata vile. Mimi nikaona basi kama ni shida basi angepima hata homa tu.
Angefanyia vile.
Homa.
Kwa hiyo unataka kusema wewe mpaka sasa hivi unachokiamini ni nini
Kwamba
kwenye hilo swala?
Doto anaumwa. Sasa
Wewe unachokiona.
mimi nakwambia kweli Doto anaumwa Doto. Lakini sasa kwenye kuumwa ndo sijui anaumwa nini. Sasa mpaka apime.
Lakini wewe unaona kwamba Doto anaumwa.
Kwanza wewe Doto kakonda.
Sababu angepima hata UTI. Yaani Doto unayemjua unamuona kabisa kakonda.
Kakonda. Maana kilo asubuhi ananiambia kabakia kilo 60 kutoka kwenye 82. Kwa kilo 20 zimekata siku tatu. Da! Mimi mpaka nasikitika yani.
Inaonekana ni msongo wa mawazo pengine kutokana na history.
Mawazo si unajua tena unasemwa na dunia. Unajua kasemwa na Dar es Salaam nzima. Bora hata mimi nilikuwa namfariji. Unajua mimi nilikuwa namfariji. Katika watu mimi nilikuwa namfariji.
Namfariji.
Namfariji. Nyinyi mnaona kama namsema kimi namfariji Doto. Naambia tu.
Na ukiachana na mambo ya mitandao pia kuna namna ulikaa naye hivi wenyewe mkiwa ofisini na nini na
Kwanza amelia siku 4, kila siku akikutana na mimi analia. Nikamwambia tulia ukubwa. Kwani walioumwa wameumwa wangapi? Afu kuumwa ibada. Unajua mimi nasema sasa ile kuna. Nikamwambia usina maneno leo. Vipi tena? Yaani yeye mwenyewe akakubali, yani maneno yake yameisha.
Issa, ukiachana utani wenu wewe kwenye mitandao kule tunavyoona jinsi mnavyocharuana inakuwa ni sehemu tu ya utani. Hiki kilichomtokea Doto kwako kimekufunza nini, lakini pia neno lako ni lipi?
Kwanza ndo akome, aache kuchokoza watu. Sina maneno mengine. Doto acha kamdomo. Mdomo wake ndo umemponza.
Wewe mdomo ndo umemponza.
Kwa hiyo acha kilanga, una kilanga mno Doto. Unachokoza watu. Kwa
Ila amesema kwenye hili ndo amejua kabisa kwamba mbaya wake mkubwa wa kwanza ni wewe.
labda nani mwinjako. Kwanza mimi baya yako nini? Mimi nimeona tu taarifa na mimi nikawa tena mimi namsi rafiki yangu. Namwambia mimi kosa langu nini jamani? Bwana anakuwa ananionea.
Wewe unasharadia sana.
Sababu na mimi nashadadia wapi wakati namtia moyo rafiki yangu namwambia lakini wakuumwa sio wa kwanza, kuna tatizo gani jamani?
Niliona ulikuwa unamchukulia chukulia matunda na nini. Kuna namna sasa hivi unaweza kumuongezea posho na
Sasa unaona mapenzi yangu namnunulia matunda. Juzi na jana akatumia milioni 4 ya kwangu. Juzi na jana milioni 4 anadeka huyo. Sasa unaona nipiga mpaka wakala anaenda kuchukua hela tu. Milioni 4. Nikasema sasa huyu maradhi yake si hata niua na mimi.
akizunguka kidogo.
Maana yake tena akizunguka akirudi bwana unajua anajisikia vibaya na kulola 500. Atatuua. Bwana. Mbona hata anatamani hata huo umepona.
Lakini sasa tukiacha utani, katika uhalisia ukimwangalia Doto ni kama hili jambo limempa stress. Unavyoona.
Sasa msindo wakome. Bwana mimi ukiniuliza jambo la kumpa stress, yeye anatakiwa apate stress. Hivi unajua Doto ananioneaga sana. Mimi Doto ananiambia oh na wanawake Facebook. Unajua mpaka familia yangu nyumbani wananiuliza bwana inakuaje?
Una wanawake wanne lakini yeye ana Bi Aisha tu.
Unaniambia jamani hizo mambo ya mitandao. Lakini mbona mimi navumiliaga? Naye avumilie tu misumari mgonge vizuri.
Yeye mwaka wa 20 anasema na Bi Aisha, lakini wewe wanawake wanne.
Subutu, subutu.
Una Mwarabu, una mweusi, una wa Facebook.
Subutu wewe mwaje tu. Muda utaongea mbona? Wewe.
Muda utaongea.
Hatari.
Yeah.
Jana ulikuwa unasubiri sana vile vipimo na wewe tukio la kipimo litoke.
Angeweza, vipimo viko wapi? Mimi si nakwambia vilikuwa vina hatua tatu. Tulianzia Mwananyamala, tukatoka Mwananyamala tukaja nyumbani kwake. Tukatoka nyumbani kwake kapunguliwa, twendeni Tambuu Motors ofisini. Tumefika ofisini tukaishia hoya, baadaye nitawapostia. Mara baadaye mara ya tano mamlaka imemkataza. Ah, Doto bwana wewe utaele.
Anasema ana watu, kwa hiyo hata wasomi marafiki zake wasomi wamemwambia
Wapi bwana wewe?
acha kufanya hicho kitu.
Kuwa makini na Doto wewe.
Acha masiala Issa.
Ndio hivyo bwana.
Ndugu yako Mwijaku naye likampata jambo jana bwana.
Jambo gani?
Nyumba bwana, anasema aliuziwa kiwanja ambacho kilikuwa na hati mbili.
Amna Mwijaku si mtu wa kiki bwana, anatafuta kiki.
Wewe Issa ni mtu wa viwanja na
Na bahati nzuri Doto kamshinda, kwa hiyo atulie tu Mwijaku. Mwanangu, lakini atulie. Tulia Mwijaku, sio muda wako, tulia.
Alikuwa anatafuta kile.
Mpaka Doto akipima akishatupa vitambulisho vyake kwamba jamani mimi mzima au naumwa homa.
Mama.
Maana unaweza kuwa hata anaumwa UTI. Unajua kuna kuumwa, nimwambia Doto anaumwa, lakini maradhi yako mengi. Nyinyi ndio mnasharadia maradhi mengine ambayo mnayataja. Lakini Doto anaweza kuwa anaumwa hata homa, UTI, kuna magonjwa mengi. Unajua ni ile halali vyo anaenda kutumia vyo vyote vichafu nini. Sawa mtangazaji wa Bongo 5.
Inawezekana na UTI.
Nyuma ya kamera Doto anaweza kuwa na UTI, usiseme tu vipi bwana.
Anaweza kawa na vidonda vya tumbo vimeanza mara nini.
Sasa je.
Lakini awe na
Kwa Mwijaku ile sio kweli.
Amna, sio kweli bwana, sio kweli. Bahati nzuri ni mwanangu alinipigia simu, "Oh, Tambuu ngoja, nataka nipeleke mjini." Nikamwambia Doto muweze. Alikuwa anapambanisha ati Doto na yeye nani trending yake. Nikamwambia wewe Doto anaumwa si mpaka apime. Mwenyewe anataka mpaka apime ndo nitakusikiliza wewe. Mpaka apime ndo nitakusikiliza. Sasa apime.
Alitaka kumzima Doto.
Alitaka aje?
Alitaka mzima. Haiwezekani. Si mpaka apime. Mambo kwa ushahidi siku hizi. Yaani mambo kwa ushahidi, apime atupe.
Kwa ushahidi. Na wewe siku akipima ndo utaacha kupost, maana Issa kweli unashadadia bwana jambo la ndugu yako.
Akiacha tu kwa kweli. Mimi akipima tu hata kesho anakuwa na rafiki yangu na urafiki unaendelea, lakini sasa hivi mambo kwa ushahidi.
Kwa sasa hivi sio rafiki yako kabisa, hutaki hata kumuona.
Mimi namuogopa. Wewe nikimsogea nakaa naye mbali. Nakaa naye mbali. Mr. na jina jipya sasa anajiita Mr. Waya. Doto bwana, eti kashajiita Mr. Waya. Leo kaka baba anaomba hela siku nzima. Mnajua mimi mgonjwa sasa Doto unaumwa nini? Hilo tumbo unaomba hela siku nzima.
Sasa tu atasema unamnyanyapaa.
Sasa mimi sijamnyamba. Hebu nielewe.
Unaogopa kukaa.
Sasa naogopa Mr. Waya.
Lakini Issa,
Wanamuita TANESCO.
Hayo mimi sijui. Mimi sasa Mr.
okay, Issa, inasemekana kwamba kuna video ya AI ambayo hata jana ilikuwa na trend kwenye mitandao ya kijamii ya Doto akiwa anampiga Mwijaku.
Waya.
Wanasema kwamba wewe ndio umeisimamia hiyo AI.
Umeiona ile?
Hiyo mwenyewe nimeiona, mimi sijaisimamia bwana. Lakini mimi nimefurahia kwa nguvu katushinda, lakini sisi tunataka vipimo tu. Basi kama akatengeneza AI si vizuri. Basi atutengeneze hata kipimo cha AI fresh tu.
Kipimo.
Sisi tutaamini.
Hapo si bwana AI hii hapa.
Okay, lakini Issa, moja kitu ambacho pengine si rafiki ni personal afya ya mtu kuanikwa mitandaoni au kuzungumziwa. Yaani hakuna mahali panasema kwamba ni halali kuzungumzia au kutaja au kufanya chochote au kukejelea au vipi. Lakini wako watu ambao wanadai kwamba kumekuwa mmeweka taharuki kubwa sana, hususan kwa wewe zile simu zako ulizokuwa unapiga kumpa mara sio 20,000 ya kwamba kuna watu wamesema akanunue matunda na nini. Unawaambiaje watu wanaochukulia negative na positive sana swala hili?
Kama mnashadadia swala la maradhi.
Sasa kwani hivi, ngoja kwanza. Hivi mtu kusema anaumwa ni kosa katika nchi hii? Yaani kusema jamani fulani anaumwa ni kosa.
Useme Issa anauma sio kosa.
Sasa mimi nimesema Doto anaumwa ni kosa, yaani ni kwamba ni kosa.
Swali linakuja kwenye anaumwa nini?
Sasa mimi nimesema, mimi sijasema Doto anaumwa nini. Wapi umetafuta bwana Issa akasema anaumwa nini?
Lakini unakuwa kumetawaliwa na kucheka sana katika kuumwa kwa Doto.
Sasa kucheka kwa hiyo nchini tunakataza kucheka kwamba bwana usicheke.
Tulitarajia labda Doto anaumwa, labda unaumia kwamba sio anaumwa, labda anakuja hapa.
Sasa jamani, mimi sijafurahia.
Kama inakuwaje unafurahia shida kwa sababu ugonjwa ni shida.
Mimi nampa pole rafiki yangu anaumwa. Kwa hiyo sasa ukisema anasharadia vipi?
Issa.
Kwa hiyo kumwambia mtu anaumwa sio kosa katika nchi hii. Na kucheka pia sio kosa, mimi ndio utaratibu wangu.
Na kuna namna hapo.
Ila sasa anaumwa kitu gani? Hilo ndo tatizo, tumuulize yeye atuambie.
Yes, umeposti asubuhi status ukasema bana Doto utanipa utajiri kwa hichi ambacho kinaendelea. Kuna namna ambavyo unaona kwako inakufaidisha.
Unajua sisi ni watu wa mitandao. Mimi ni mfanyabiashara na sisi wafanyabiashara tunahitaji watu kwenye biashara. Mfanyabiashara yote duniani anahitaji watu. Na ndio maana wanawekeza mabilioni ya fedha kwenye kufanya matangazo, investment ya matangazo. Utatafuta ma influencer, utatafuta makampuni makubwa, utalipa mahela mengi Instagram kufanya ads, matangazo na promo, wanaita sponsor, si ndio? Lakini mimi sijatumia hata pesa. Ukiangalia ya Instagram yangu zaidi ya watu milioni 13.
Wameitembelea akaunti hiyo. Umeona? Lakini ukumbuke akaunti hiyo inauza magari eh.
Engagement.
Kwa mtu atafika pale atangaza hizi, lakini inauza magari.
Sehemu msanii.
Na bahati nzuri watakiwa tu kuna yani ule mtazamo wa kawaida tumefanya biashara sana ndani ya hizi siku mbili siku tatu. Umeona eh? Ndio maana nikasema Doto kwa kweli atanipa utajiri. Kwa mimi kwa nafsi nyingine naona tu kwamba bwana ndugu yangu usipime hiyo, tuendelee tu.
Endelee. Kwa kuna mtu unasema da Doto endelee kusingiziwa tu ugonjwa.
Hivyo hivyo kesho tu aseme tena alibaka.
Wewe dua zako bado zipo tu kwa Doto. Kwamba lolote limkute tu.
Lakini wewe unamsingizia sio ya kweli.
Limkute lolote ila tu lisiwe la kweli.
La kumsingizia.
Ili wewe uondoke.
Tukiachana na yote lakini Issa, kwa kiubinadamu unahisi yule dada amemkosea sana Doto?
Dada gani?
Yule alianzisha zile mada Cherry.
Yesheni.
Alafu unajua mimi shida na kwamba unajua mimi sijafuatilia kama ilianzaje. Mimi unajua nilikuta tu jukwaa na mimi nikayabeba. Nilikuta Doto na mimi nikaungana naye na mimi namtania namfanya nini. Kwa hiyo sijakaa nikafuatilia eti kafanyaje kafanyaje kafanyaje. Lakini kama sasa kazungumza naye, unajua kuna shida ya kitu kimoja. Mimi naona kila mtu anakuwa na uhuru wa kutoa maoni yake. Sasa aliyatoa maoni au alimtuhumu alifanyaje? Kama alitoa maoni yake ni sawa, sikatoa maoni yake.
Ile sio maoni maana ile ni kashfa.
Yale sio ni kumchafua mtu.
Ni kashfa. Sasa hapo kama kumchafua, nadhani sheria zetu zinakataza nchi eh? Kama kitu kinakatazwa na sheria ya nchi, mimi siwezi kuunga mkono kwa sababu tunaishi katika misingi ya kufuata sheria. Nchi imetunga sheria, kila mtu aliyokuwepo katika nchi lazima afuate sheria ya nchi ile. Lakini pia sio nchi, kuna sheria za dini. Kama dini imekataza jambo hilo, haitaki kufanya nalo. Dini imekataza kabisa, wanasema aibu za mtu mwingine usizitangaze, haifai kutangaza aibu ya mtu mwingine. Kwa hiyo kama amefanya hivyo, basi ni kitu ambacho hakifai. Hakifai katika dini, lakini hakifai lakini pia hayo ni malipo ya Doto.
Katika nchi.
Una mdomo mno.
Kwa Doto naye kuna muda kayataka.
Mdomo mno.
Mara sasa hivi mara kazunguka kwa Aisha Buheti, mara ni sehemu anakula anazingatia milo hivi.
Sema kitu ambacho kilichomsaidia kapata endorsement nyingi sana. Yeye mwenyewe anatamani aendelee hivyo hivyo kuumwa. Maana yake kapata hela. Kapata hela sana.
Hela kakusanya.
Kapata hela sana.
Kesho anaweza katuambia hapa ameleta magari yake 10 kwako hapa.
Bwana we, dawe acha tu. Mbona tutakoma, tutakoma.
Kwa hela alizopata.